Shughuli tunayofanya leo ni utafiti, ni kuleta taarifa za utafiti tuliofanya juu ya sera ya sekta binafsi Tanzania. Sawa, tunajua nchi yetu imeingia katika kukuza sekta binafsi, na hata rais alipokutana mwaka jana na wafanyabiashara aliwaambia hakuna nchi ambayo itaweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo bila sekta binafsi. Sasa sisi kama chuo kikuu tukasema sera yetu ya nchi ya kukuza sekta binafsi ya Kitanzania ikoje? Ndio tukaichukua hiyo sera tukaanza kuichambua na kuilinganisha na sera mbalimbali duniani. Lakini tayari tuliokwisha kuyaona yanatupa mwanga kitu gani kifanyike ili Tanzania iwe na sera nzuri ya sekta binafsi na ili jenge sekta binafsi ya Kitanzania yenye nguvu, yenye kukuza uchumi wa taifa, utajiri wa taifa na uchumi wa mtu moja moja, na kuunda na kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya nguvu kazi iliyopo kitaifa. Hatuwezi kutatua tatizo la umaskini, kuondoa maskini hatuwezi kuondoa bila kuwa na sekta binafsi ya Kitanzania, sekta binafsi ya Kitanzania. Na wala hatuwezi kutengeneza ajira za kutosha kwa nguvu kazi ambayo Mungu ametujalia tuwe nayo ya vijana bila kuwa na sekta binafsi ya Kitanzania ya kizalendo. Haya yote yataweza kufanyika kama sera yetu ni sera ya kimkakati inayotekelezwa na kila Mtanzania akiwezeshwa na serikali yake. Tangu miaka ya 90, miaka ya 80, kuanzia mwaka 85 tulishaingia kwenye kukuza sekta binafsi ambayo ni mdau muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi ya kiuchumi. Lakini kweli tuna ile Tanzania Investment Center, tuna Private Sector Foundation, tumewaunganisha wafanyabiashara, tuna association nyingi za wafanyabiashara, lakini kama taifa tunawalea vipi Watanzania katika makundi mbalimbali wanaounda sekta binafsi? Malezi yale ya kimkakati yako wapi?
Mpaka sasa hivi Tanzania hatuna sera ya sekta binafsi, mpaka sasa hivi hatuna. Kwa hiyo kwanza ndio changamoto kubwa kwamba sera yenyewe bado haijawa rasmi. Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu ili uweze kuwa na focus, uweze kuwa na direction, lazima uwe na nini? Uwe na sera. Kwa hiyo ina maana kwa ujumla wake sekta binafsi Tanzania inakwenda bila direction. Haina mwelekeo maana yake. Yaani kwa maana ya kutokuwa na sera ina maana hatuna mwelekeo rasmi. Pamoja kwamba tunakwenda lakini hatuna mwelekeo rasmi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Sasa changamoto nyingine ambazo zinajitokeza ni katika uendeshaji wa biashara kwa ujumla wake. Okay, kwamba kama ambavyo umeona, kama sera ingekuwepo kungekuwa na link au kungekuwa na muunganiko ulio rasmi kati ya sekta binafsi na serikali. Kwa maana kwamba serikali iwe ndio mlezi kweli, mzazi kweli anayetambulika rasmi wa sekta nini? Sekta binafsi. Kwa hiyo ina maana inaonekana na ndivyo ilivyo, sekta binafsi tunajilea wenyewe. Lakini kama tungekuwa tuna sera hii iliyo rasmi, ina maana tayari tungekuwa na mlezi au mzazi aliye rasmi wa kutulea kama sekta binafsi. Kwa hiyo unakwenda ukiwa unajua unaelekea wapi. Ukikosea mahali fulani unajua mzazi atakurekebisha mahali fulani kwa taratibu zilizokubalika, na mzazi angekuwa anakuwekea mikakati ya kuweza kufika kule unakopaswa kufika. Kama ambavyo umeona wenyewe. Nchi nyingine kama China na sehemu nyingine, sekta binafsi inalelewa rasmi. Sasa inaonekana na ndivyo ambavyo umeona kwamba kwa kukosekana kwa sera hii tumekuwa ni yatima. Ni yatima. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo ni changamoto mama, pamoja na changamoto nyingine ambazo zipo, lakini hiyo ni changamoto mama. Serikali inapaswa kufanya ni kufanya kazi kwa karibu sana na akademia, taasisi za utafiti. Watu kama Saut wamefanya uchambuzi huu wa sera, lakini pia wameweza kutembea nchi mbalimbali na kuangalia sekta binafsi inafanyaje kazi na namna ambavyo serikali inashirikiana kwa karibu sana na sekta binafsi. Kwa hiyo ni serikali kuweza kwanza kupokea utafiti wa aina hii. Yaani serikali ipokee utafiti wa taasisi hizi za elimu kuweza kufanyia kazi ule utafiti wao na mapendekezo yao. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kubwa kabisa. Kwanza kukamilisha hii sera iwepo, lakini pia kufanya kazi kwa karibu sana na tafiti hizi na kuzikubali. Kuzikubali. Ikiwa kuzikubali, lakini pia hata kusupport zifanye tafiti mbalimbali. Sababu bila utafiti huwezi kujua unakosea wapi na huwezi kujua una gap yako iko wapi.